Morning, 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 morning. Morning guys. Kwema eh? Naendeleaje? Mimi kama kawa kama dawa niko kwenye mtindo bora, mtindo bora wa maisha, mtindo ambao utakufanya wewe uweze kuwa na afya nzuri kwa sababu unafanya mazoezi, lakini pia zingatia unakula chakula gani, lakini pia fanya kazi especially za kutafuta maokoto, lakini pia pumzika vizuri. Huo ndio mtindo bora wa maisha. So asubuhi kama hivi, mara nyingi kama unavyoniona nafanya mazoezi. Na kinachonipa motivation ya kufanya mazoezi ndio hiyo issue ya health. Health nilisema masuala ya afya ndio yanayonipa motivation ya kuamka, kuachia kitanda. Najua asubuhi ni ngumu sana kuachia kitanda chako pale ende ukafanya mazoezi. Najua kuna wengi wanatamani, akiona hivi anasema da, natamani ningeweza mimi kuamka asubuhi ili nikafanye mazoezi. Lakini mimi kinachonisaidia naweza kuachia kitanda na kuamka ni vile ninavyowaza kwamba afya. Nikiwaza kwamba sitaki kusikia na umwaumwa. Kadiri umri unavyokwenda mwili wa binadamu usipokushughulisha unaanza kuchoka. Unaanza kusikia unachoka, unafanya kazi kidogo unachoka, unatembea kidogo unachoka, ukiinama kiuno kinauma, miguu inauma, mgongo unauma. Kwa hiyo sasa hayo yote nikiyawaza naona hapana, nataka kuiandaa miaka yangu 70, 80, 90, 100 nikiwa fit. Kwa hiyo ndio inayonipa motivation ya kuamka. Labda na wewe ukiwaza kwamba unataka ujione fit, eh? Yaani unawaza ile last product unayotaka kuiona, then ndio unapata nguvu ya kufanya sasa hivi, kwa sababu tunachokifanya, kila kitendo unachokifanya kuna kitu unachokiandaa cha kesho. Wanasema kesho yako unaiandaa leo. Ulivyo leo ndivyo ulivyoandaa jana. Kwa hiyo kwenye afya, kama hufanyi mazoezi, unakula ovyo ovyo, ulivyo sasa hivi labda ndio matokeo yake. Lakini ukianza kujitake care sasa hivi, maana yake ni kwamba kesho yako utakuwa tofauti, utakuwa ni mtu mwenye afya, mwili wako utakuwa uko normal. Mnomo maana yake, najua wanawake wengi kwenye issue za mazoezi wanaangalia sana shape zao. Mimi niko tofauti. Mimi I don't care about my shape kwa sababu nilivyoumbwa, Biblia inaniambia nimeumbwa kwanza kwa sura na mfano wa Mungu, that is my spirit, lakini pia nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. So sihitaji neno la binadamu yoyote aniambie mimi shape yangu ipoje. I don't need that. Biblia imeshaniambia kwamba mimi I'm good, I'm beautiful, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, so I'm okay, I'm good. Alafu hamna chochote kinachoniuma. Sisikii tumbo linauma, maana kuna wengine tumbo jamani, tumbo langu halinielemei wala haliniumi. Miguu yangu inatembea, wale wa miguu. Miguu yangu inatembea vizuri sana. I can run, naweza kukimbia, naweza kutembea, naweza kunyanyuka, naweza kufanya everything. So mimi I don't have any complaint about my body. I don't have. But kwa nini nafanya mazoezi? Health purpose. Healthy purpose. Yani ni kwa ajili ya afya. Okay, so nani anakumbuka vipaumbele? Na hii ni kwa sababu ya wale wanawake ambao wananifuatilia kama role models, eh? Wadada wa kazi, nafanya kazi za nyumbani leo. I can assure you kwamba Mungu amekuwekea hatima njema, kwa sababu neno lake ndio linavyosema. Yeye alikujua kabla ya ujawa kwenye tumbo la mama yako, na anasema kwamba anakuwazia yaliyo mema na amekupa hatima njema. Kwa hiyo haijalishi leo uko kwenye kazi za nyumbani, kesho na kesho kutwa you will be somewhere else. Why? Kwa sababu mimi hizo principles za kibiblia naziona kwangu zimefanikiwa. Mimi nilikuwa house girl kama wewe. Kwa hiyo huna sababu ya kuona, yani kujikatia tamaa, na hicho ndio kitu kikubwa sana na nachotaka wanawake wakipate. Usikate tamaa kwa sababu ya kazi unayoifanya leo, bali ifanye hiyo kazi kwa uaminifu na kwa bidii ili uweze kujenga kesho yako njema iliyo njema, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba Mungu ametupa nguvu za kutafuta utajiri. Ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati, nafikiri ukisoma sura ya 8 utaona pale anakuambia kwamba utakapofanikiwa usije ukafikiria ukajidanganya kwamba wewe mwenyewe kwa nguvu zako na akili zako ndio umeweza kupata ulichokipata, ila ni Mungu anayetupa nguvu za kutafuta huo utajiri. Kwa hiyo unapoupata, unapofanikiwa kwa hatua yoyote ile, ujue kwamba Mungu ndio amekuwezesha, sio kwa akili zako, sio kwa ujanja wako. Huwezi wewe mwenyewe, huwezi kunyanyua mguu wako ukatembea. Anayekuwezesha kufanya hivyo ni Mungu. So anyway, nina share priorities zangu ili kukusaidia sasa wewe ambaye ndio uko chini.
Kama nilivyokuwa Joyce Kiria, dada wa kazi miaka iliyopita huko nalipwa 5,000 kwa mwezi, lakini sasa hivi I'm a superwoman Joyce Kiria Tanzania. Nimeacha alama katika kuwakomboa wanawake watoke kwenye hatua moja waende kwenye hatua nyingine. That is me. You can't change that. That is my gift ambayo imetoka kwa Mungu wala haijatoka kwa mwanadamu. Sasa nimewezaje? Kuna vipaumbele, kuna priorities ambazo kwenye maisha yangu ndizo ambazo zinanisaidia, na hizo zinatoka kwenye kanuni za kitabu chetu kikuu ambacho kinatuongoza hapa duniani. Nambari moja nilisema ni Mungu, na nikasema Mungu sio kwa kukariri mistari, no, kwa kuishi, kwa kufuata matendo ambayo tunaelekezwa. Mtu hapa unakuta watu wengi hapa Instagram wanajishaua shaua kwamba wanamjua Mungu, mistari ya Biblia mingi wanaongea ongea, lakini huyo ndio wa kwanza kumwambia mwenzake ana miguu mibaya, ana shepu mbaya, ana matako magumu, ana sura mbaya, ana si nini, yani a lot of nonsense, stupidity, ushetani, right? Huyo mtu ambaye anamwambia mwenzake hivyo ameweka mstari wa Biblia kwenye profaili yake. That is not, hiyo sio Mungu ninayesema mimi. Nasema mtu ambaye Mungu ninayesema kwamba najifunza character principle, kanuni za Mungu, kwamba Mungu wetu ni upendo na ametuelekeza kupenda binadamu tunayemuona. Mimi unaniona, Mungu unayemtaja hujawahi kumuona, na ametuambia unawezaje kusema unampenda Mungu usimuona, alafu binadamu wenzako unamchukia? So Mungu manake ufuate zile principle. Dada wa kazi, unafanya kazi za nyumbani, nyumbani kwa mtu, mtoto wa bosi wako, unamfanya nini? Kitu unachomfanyia, je, Mungu anayekuona sirini anaona unatenda haki, anaona unafanya mambo mema? Bosi wako jinsi unavyoishi naye, unavyofanya kazi zake, unazifanya vizuri, au akiondoka unajaza watu ndani kwake, si bodaboda, si manini, si manini. Ana store yake, ameweka vyakula vyake, amehifadhi, anajua vitatoboa wiki au wiki mbili au mwezi. Wewe unabeba, unagawa, unajifanya una huruma, wakati huo ni wizi, ujambazi. Alafu unaenda kanisani, wewe ndio wa kwanza kanisani. Kanisani unaenda kufanya nini? Huo ni wizi. So Mungu ninayemzungumzia ni Mungu wa matendo, kwamba matendo yako yaakisi tabia za Mungu, maana utakuwa mkweli, utakuwa unatenda haki, utakuwa una upendo na wale unaoishi nao na unawatendea mambo ambayo ni ya. Alright. Nikasema la pili, afya. Afya hapa nikasema kwamba sio kwa ajili ya muonekano, isipokuwa ni kwa ajili ya nini? Ya kutunza ili hekalu tulilopewa la Roho Mtakatifu ambao ni mwili wetu, right? Ukiutunza vizuri utakusaidia wewe uweze kuishi muda mrefu na uweze kutekeleza majukumu yako vizuri. Sio unaanza mara kiuno, mara mgongo, mara miguu, mara huwezi kuinuka, mara hivi, mara mzito, mara una hema kidogo tu una hema. Tunza mwili wako vizuri. Ni hekalu la Roho Mtakatifu ili na wenyewe ukutunze, uweze kupa muda mzuri wa kuishi hapa duniani salama. Namba tatu, leo ndio ilikuwa namba tatu. Vipi, muda umeisha? Mbona kodolea macho? Haya, namba tatu nitataja kidogo, labda kesho nitaendelea. Leo nilikuwa narejea kidogo, maana nataka tuende sawa na tuelewane. Hasa hapo kwenye Mungu natamani sana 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 utofautishe mtu anayetaja sana mistari ya Biblia alafu yani matendo yake ni zero. Hata Yesu alisema wananipenda kwa maneno yao lakini matendo yao yako opposite. Kwa hiyo hao ndio watu wengi wanaoongea sana maneno ya Biblia, matendo yao yako opposite kabisa na maneno wanayoyasema yanayotoka kwenye neno la Mungu. No, mimi nataka Mungu matendo yawe yanaakisi character na tabia za Mungu. Okay, so namba tatu leo briefly nataka niseme ni muda. Muda ni priority kubwa sana ya namna unavyotumia muda wako vizuri. Muda ukienda umeenda. Ya wanasema pesa zikipotea unaweza kuzirudisha tena, unaweza ukatafuta tena ukarudisha nyingi zaidi ya zile ulizopoteza. Lakini vipi kuhusu muda ukipotea? Nataka uniambie kuhusu muda, wewe unavyoelewa muda wako ukipotea, je, unaweza kurudisha? Pesa ikipotea inarudi, muda wako unaweza kurudisha? Na wewe unafanyaje kama muda huwezi kurudisha? Unatumia strategy gani kwa ajili ya kupata muda ambao unatumia strategy gani? Nafikiri hili nitalifafanua zaidi kesho, lakini leo nataka uniambie wewe kuhusu muda unachukuliaje. Kwangu mimi muda ni kipengele cha tatu, kwa sababu nikiwa sina afya hakuna maana, hata nikiwa na muda wa kutosha. Kuna watu wanaishi wanaumwa, yani meaningless, Haina maana, unaishi muda ndio unao, lakini afya ulishaipoteza. Ndio maana afya ni namba 2, ili niweze kuupa muda.